Ringalizagiti mabi lolizoka ya maka sheli bangina libo shala baba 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 maka sheketeke na libi letosheli banga baba shala baba.
Hakuna aliye kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna aliye, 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 hakuna aliye kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna aliye,
Aliye, aliye, hakuna aliye kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna aliye,
Aliye, aliye, hakuna aliye kama wewe, Mungu wangu.
Hakuna aliye,
Aliye, aliye, hakuna aliye kama wewe,
Inua sauti yako mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Hakuna aliye kama yeye, anatenda makuu ya ajabu, hashindwi kamwe. Mungu mwenye uwezo, Mungu mkuu, tunakuabudu, tunakuheshimu Bwana, tunakutukuza. We give you all the glory. Oh, shakapakaranesi atakabaka. You are our stronghold. We worship you. We give you glory, honor, worship. Thank you for this holy day of the third month. We appreciate your great works. We appreciate King of glory, the gift of life. Thank you for salvation. Thank you for another opportunity, Lord, given us to bless us, to do us well. Receive all the honor, receive glory. Lakamandagaba, Yozopopotiatasakapa, Yakozakapakata. You are praise holy God, what of honor, what of worship, what of exaltation. Oh, be lifted, oh, be lifted, oh, be glorified. Thank you, King of glory. Worship you, Holy Lamb of God. I worship you, Son of God. I worship you, Christ. Ikatamakaya, come on, somebody worship him. Pray in the Spirit. Ikakabazoka latiakaya. Makula badezekepe. Yatoka paliamaka. Yakalabadosa tapakata. You are God, you never change. You reign forever. You do what no man can do. We thank you, we love you. This day, oh God, Ataya Kamadia, this fourth day, we declare victory belongs to us. I decree and I declare victory belongs to us. We take our victory, Lord, this very hour of the morning. We declare we will win every battle. We declare none of the predicament of the enemy shall stand, but your perfect will, God, shall stand over our life, shall stand over our business, shall stand over whatever we engage into. I decree and I declare this day be day of the finger of God. This fourth day, the finger of God shall be made manifest in our life. The enemy will not prevail another day. They shall surrender those who pursue us. In the mighty name of Jesus, forces of darkness, which are wizard, are about to bow. In the mighty name of Jesus, none of the spell of the enemy shall stand. I decree and I declare, I address every weather level shall come the declaration declaring that victory belongs to us, victory belongs to the church, victory belongs to the members of this house. Wherever they be, whatever they came to do, I declare they shall prosper. I declare this altar shall cause them to prosper. They shall prevail. None of their clients shall be diverted. None of their blessings shall be withheld. None of their contracts shall be later. In the mighty name of Jesus, I command every door that it will open today, to swing open, swing open, swing open, open up in the name of Jesus. Doors of abundance open up. Doors of finances open up. Doors of relationships open up. Doors Give you glory. We give you honor, Lord. We give you praise. I pray let the weeping be ended. Let this month be a month of great joy and gladness, oh God. You are faithful, you are mighty. I declare, I declare a turnaround, oh God, upon every man. Listen to this message. Let there be a lifting. Let there be a lifting. Let there be a lifting. In the name of Jesus, we give you glory. We give you honor, Lord. Whatever has kept us for years, I declare that God lifted in the name of Jesus. I declare that embargo broken in the name of Jesus. A new season. Oh, we thank you, we give you glory. I pray for every such shall be great. Pray, call men from all over, they shall flood in a mighty way during great, grace hour. In focus, none will be hindered by the enemy. I thank you, Master, for your power to do. Do as you will with us. We are ready, oh God. I worship you. I give you glory. And I praise and share your word. Revelation anointing, come the power to transform lives. None will be offended I ask. But Lord, my words be full of grace and favor. I thank you. I thank you, mighty God. I worship you, King of glory. Thank you, Holy Lamb of God. Thank you, Holy Spirit of God. Oh, we worship, we love you. Oh, we love you, Master. Receive all the glory. Receive all the honor in Jesus' mighty name. Somebody say amen. Amen. Glory to God. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things
May have an abundance.
for every good work. Amen. Glory to God. Sehemu yako hiyo. Amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita. Leo tuweke makofi yetu pamoja. Baraka iliyoje kuwa na wazazi. Bwana tunashukuru. Amen. Na jirani yako ambao umefika, wewe ni wa maana, unaenda mbali. Bwana akubariki sana. Piga makofi kwa ajili ya Bwana kwa sababu ya huyu jirani anaenda mbali. Amen. Asante kwa Bwana abariki, wapigie kwaya makofi ya kimataifa, sababu wa kimataifa wanaenda mbali, hawatazuilika. Amen. Hallelujah. We can have our seats, we share the word. Judges chapter 11. Waamuzi 11. Maandiko inasema verse 30. Judges 11 verse 30. And Jephthah vowed a vow unto the Lord and said, If thou shalt without fail deliver the children of Ammon into the mine hands, then it shall be that whatsoever cometh forth of the doors of my house meet me when I return in peace from the children of Ammon shall surely be the Lord's, and I will offer it up for a burnt offering. May the Lord bless the reading of his word. Tumekuwa tukiongelea kuhusu unlocking, ama you can move that mountain by the reason of a vow, ama jambo lolote ambalo linasimama mbele yako unaweza ukaliondoa ukitumia nadhiri. Ukasema nadhiri ni ya watu wa kumaanisha, si watu wa mzaha, kwa sababu ukiweka mbele za Bwana anatarajia uifanye, kwa sababu Bwana atafanya kwake. Na nikakwambia mambo mengine hayatasikia maombi, hayatasikia mambo kilio, hayatasikia hata hayo mambo. Kuomba ni vizuri, kutafuta Bwana vizuri, lakini mambo mengine yatarespond ama yatajibu nadhiri. Nataka nikuonyeshe mengi yanaweza kaa miaka na miaka, mengine yanaweza kuwa imekaa miaka mingi, lakini kuja kuambia neno la Bwana kwamba uko na ufunguo wa kuyaondosha ambao ni nadhiri. Ayayayaya. Maandiko inasema kwamba huyu Jeftha alikuwa amekataliwa, alikuwa rejected, alikuwa a reject at one point, na akakimbia, lakini alipokimbia ilikuwa ni dark season kwa maisha yake, yalikuwa ni majira ya usiku, na maandiko inasema kwamba weeping may endure for a night, Ama kilio kinaweza kikakawia usiku, Zaburi 30 mstari wa 5, but joy comes in the morning. Kama umepitia majira ambayo inakaa giza, kama umepitia majira uelewi inakaa, nimekuja kuambia imekuwa ni giza, lakini asubuhi yako imefika, na asubuhi ikifika, you can accelerate it by the reason of a vow. Hauhitaji kukaa mahali useme imeprolong, imeprolong, lakini bado there is a way of exit. Kuna njia, kuna mlango wa kutokea. Bwana asifiwe sana. Jephthah amekimbia, ako reject, haoni mbele, haoni nyuma. Lakini hata nikuambie, maandiko inaanza kusema ndugu zake waliungana wakakubaliana. Sikia hapa, wakati uko na seed of greatness in you, kuna mambo mengine yatakufanya ukuwe isolated sana, na kuna mambo mengine yatakufanya hautakuwa kwa kila shirika. Kuna kwingine utakuwa isolated. Wakati ambao walikuwa wanakusanyika, hatuoni akikusanyika. Wakati wanakubaliana kwamba tunamuondosha, hakuwa perhaps alikuwa mahali anafanya zake, ndugu zake sijui walikuwa wangapi, lakini wakawa na mkutano na wakamkujia, ndio akaitwa mkutano na akafukuzwa, sababu kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Na angalia hapo, ni somehow he distinguished, alijitofautisha. Ndio maana waliona, maandiko inasema kwamba inamalizia kumwelezea alikuwa ni nani, kwamba alikuwa ni shujaa, lakini mwishowe maandiko inatuonyesha kwamba alipoitwa apigane vita alipewa an offer na akaambiwa utakuwa kiongozi wetu, ama utakuwa in charge, utakuwa mwamuzi. Na angalia hapa, maandiko inasema hivi, I want to show you something, kwamba huyu bwana alipoitwa na akaongelesha Waamoni, hawa Waamoni walikuwa wamepigana vita na walikuwa at the apex, walikuwa climax, walikuwa wamewakandamiza hawa Waisraeli kiasi kwamba walikuwa hawana sauti, na ilikuwa ni kwa muda, walikuwa wamenawiri kwa muda mwingi, mpaka ikafika mahali wakasema not anymore, we can do something. Mambo mengine yatakawia na yatasimama kama yana uwezo mpaka wakati mtu atachoka. Ukichoka unayatamatisha. Kama hawa walichoka wakasema hatuwezi tukakaa tena kwa giza, kwa vita, kwa kukandamizwa, what do we do? Na wakakumbuka kuna mtu anaweza akawapigania, na walipomwendea, angalia, akajua hizi vita sitaweza, na akaweka nadhiri mbele za Bwana. Hata ni kuonyesha hawa Waamoni walikuwa ni kina nani? Hawa Waamoni, maandiko inasema hivi, Deuteronomy I think chapter should be chapter 2 verse 9. Wakati Waisraeli wanatoka, Mungu aliwaambia hata msiguze, hata msitamani hata nchi yao hata kidogo, kwa maana sitawapea nchi ya Waamoni. Hawa Waamoni walikuwa ni, they were the descendants of Lut, walikuwa ni uzao wa Luti ambaye ulikuwa ni kama akaa, sababu yule wale ndugu zake walitumia baba yake kupata ule uzao, lakini sababu Bwana ni wa rehema na wote, sababu Luti alikuwa ametokana na Ibrahimu, bado Mungu akamhurumia. Kuna mahali kwingine Bwana anakusaidia by the reason of mercy. Sema amen. Hata kama hawakufaa, lakini Mungu akawaambia, najua nyinyi ni Waisraeli, mmetokana na Yakobo ambaye ametokana na Ibrahimu, lakini hawa pia wametokana na, kwa njia moja ama nyingine, Ibrahimu ako na pati kutoka pale, hata kama ni uzao ambao hufai, msitamani nchi yao hata kidogo, kwa sababu sitawapea. Na angalia walipopita pale, sababu Mungu aliongelesha, hawakuanguza. Lakini baadaye wale ambao walikataa kuwapiga za Bwana aliwakataza, wakawa ndio wa kuwapiga baadaye tena, wakawakandamiza zaidi. Na kwamba Jephthah hapa wakati ameinuka kupigana nao, anakumbuka kitu, Kwamba wakati mmoja Mungu alisema hata tupee ushindi dhidi ya hawa. Kwamba Deuteronomy Mungu alisema hata tukipita hata tupea nchi yao, hata even a single inch, hata chakula chao, hata chakula, hata maji ya glass, Mungu alisema hata tupea yao. Kwa hivyo anajua kile Mungu alisema, na kama Mungu alisema kubadilisha ni ngumu. Lakini hao watu ambao Mungu alisema kwamba hata msipigane nao sababu sitawapea ushindi, neno la Bwana likija linasimama. Lakini angalia, wajua, nikwambie jambo, ukisikia neno inategemea the level of your revelation ndio itakufanyia kazi. Mwaka jana ulikuwa mwaka wa furaha na shangwe. Kuna watu ile mwaka uliisha alifunga hiyo chapter, lakini kuna mwingine sababu alijua joy and gladness you can prolong it, ikawa ya your lifetime, ikawa ya joy of gladness, depending on the level of your understanding. Neno la Bwana likija linakuwa it is permanent in your life. Haimaanishi that this word is invalid. Iko valid even today in your life. Hata ile yoyote, kila siku hiyo neno liko hai. Ni vile tu Bwana amekupea hii as a guide. Haimaanishi ile ingine imepitwa na wakati. Na kwa hivyo inamaanisha ule wakati aliwaambia msipigane sababu sitawapea hiyo nchi, hiyo neno linasimama kama sheria. Kwamba hata miaka ingine hata ikija msipigane haijabadilishwa. Na mkipigana tayari imeandikwa sitawapea ushindi. Kwa hivyo ndio maana sababu kuna sheria Bwana alisema msipigane nao. Hata kama huo wakati ulipita bado imesimama, msipigane na wao. Kila mara wakienda vita msipigane na wao sababu sitawapea ushindi. It is written, msipigane na wao. Na kwa hivyo wakawashinda kila wakati sababu wako intact season. Lakini angalia hapo, Bwana mmoja akajua hii jambo naweza nikaibadilisha. Hata kama Bwana alisema, hata kama wana uwezo, lakini kile ambacho nahitaji lazima nirudi kwa nyumba ya baba yako kwa amani. Lazima nirudi kwa baba yako na nikathibitike. Lazima nirudi na nifanyike kile ambacho Bwana aliomba nifanyike. Hiyo opportunity siwezi nikaikosea tena. Na akamwendea Bwana akamwambia Bwana, unajua anaanza kuuliza if, acha nifundishe kitu kidogo hapa. Anaanza kuuliza, if I return and I fight the Ammons and I get the victory, will I be your leader? Ukisikia jambo lote linaanza na if, mara nyingi inakuwa is a kind of vow. Ndio maana Mungu hata maombi anamwambia, he vowed and said, if thou shalt without fail deliver the children of Ammon in my hands. If, ukisikia hata maombi inaanza if, inaitwa a prayer of dedication. Si shaka, ni maombi, sijui Kiswahili dedication inaitwaje. Ni maombi ya highest rank. Is a vow and at the same time is a prayer of dedication. Ndio hiyo maombi Ana aliomba. If, kama, is a prayer of dedication. Ni maombi ambayo ni ya level ya juu zaidi, si shaka. Ni level ya ku-engage Mungu kwamba is a kind of vow. Na haya ndio anaanza ameanza na watu wake, akawaambia kama, anajaribu kuwachorea kitu vile itakuwa. Najua kuna rafiki yangu aliniambia jambo. Na huyo bwana alikuwa anafanya biashara, mchungaji. Na hivi alifanya hivi. Ile mali alikuwa anauza, I want to show you something. Akawa ametoka kwa ile kampuni sama. Na watu wakamwitia watu wakamwambia, njoo, we have this, hii mali tusaidie kuuza, mali kwa nimepeleka imefeli. Akawaangalia akamwambia, Unauzaje? Akamwambia ile bei, sababu alikuwa anajua. Akamwambia sasa hivi nikitoka huko siwezi kukusaidia, lakini unaweza ukafanyaje? Kwa hiyo bei yako unaweza ukapunguza shilingi moja moja kwa kila package ama kila kilo. Akamwambia, wakakubaliana, akapunguza shilingi moja. Akapigia yule mwingine ambaye anafaa mnunulia, akamuuliza utanunuaje? Niko na hii mali. Akamwambia kiasi, akamwambia unaweza ukaongeza shilingi moja. Wakakubaliana. So akafanya a transaction. Kwa hivyo hapa amepunguza moja, upande huu mwingine ameongeza moja. Lakini ame engage somehow. If you can reduce, then we love it. If you can add this, then the deal be closed. Na unajua what happened? Hiyo tu just transaction ilimpea mshahara ambao alikuwa anafanyia mwezi mzima. Just a transaction. Ndio Bwana Mungu ni Mungu wa biashara, na angependa hata wewe kuwa biashara in business, inachukua just a transaction kubadilisha mambo yako ama kukupea wealth transfer. Amen. Hallelujah. Anyway, that was not the teaching. Acha turudi kwa our vow. Kwamba if kama Bwana utanipea ushindi, kama utanipea ushindi dhidi yao, akajua hii hali ambayo niko mimi, nimekuwa msituni, nimekuwa huko kwa tobo, nimekuwa nikipigana vita na wale ambao nimekuwa nao ni mambaradhuli, hata hatuna cheo, hatuna kitu ambacho naweza nikamtolea Bwana ambacho kinaridhisha kwamba nitarudi kwa nyumba ya baba yako. Kwa lugha nyingine, nilipoteza nafasi kwa nyumba yako. Kwa lugha nyingine, sina mahali ambapo naweza nikakimbilia nikaita nyumbani, na kile ambacho naweza nikafanya, in other words, nimekuwa vagabond. Lakini Bwana, if you can change my story, whatever, if that was the level of desperate, kwamba nimezaliwa nikiwa na mahali pa kuishi na bila kufanya lolote nimekosa makao yangu. Unajua kuna Mkenya mmoja karibu apoteze citizenship, aliondolewa kwa nchi. Lakini angalia hapa, Jephthah ilikuwa zaidi ya ile, sababu amefukuzwa kwa nyumba ya baba yake mahali amezaliwa na anajua. Na kwa hivyo akaenda, sijui alifukuzwa at what age, lakini naamini hakuwa, alikuwa tu mdogo sana, na akakimbia sababu ni wengi na hana nafasi. Hakupigana na ndugu zake, although alikuwa ni mpiganaji hodari. Unajua kuna mambo mengine yakitokea inakuweka kwa level ya kutojua what to do. Ni kama huyu Yakobo, wakati ameona anauliwa, Esau karibu kumuua, alikimbia. Na maandiko yanatuonyesha the level of distress he was in. Na hiyo ndio nataka nikuonyeshe kwamba hata Mungu anamkumbusha in chapter 35 kwamba nilikutokea wakati ulikuwa kwa dhiki. When you are in distress, I appear to you in Bethel. Kwa hivyo wakati mtu ambaye amekimbizwa na ndugu yake kama Yakobo, mtu ambaye amekimbizwa na ndugu zake kama huyu Yeftha, huwa ako kwa hali ya dhiki kubwa, anakimbia asijui anaenda wapi, anakimbia kutoka nyumbani anaenda mahali ambapo hajui, na kile ambacho kinaweza, chochote ambacho kinaweza msaidia arudi nyumbani. Hata nikwambie, mara nyingi tunaiona kama story sababu au hatujawahi kuwa at any given point hatuna nafasi ya kurudi nyumbani. Lakini tukijua, tukiona, ukiuliza kama hao walikuwa wameambiwa huwezi ukarudi nyumbani. Jua sasa hivi kuna vita na wengine kuna hizo attacks kama ndugu, wengine watu wanatafuta au nawezaje nikafika nyumbani, that light nifike tu salama. So it's very traumatizing. Bwana awasaidie. Na inakuwa hata ule usafiri ni shida, Sababu unasikia gari cancelled, ndege cancelled. Na kwa hivyo nataka nikuonyeshe hali ikiwa hivyo, mtu anakumbuka mahali ambapo naweza pata msaada ni nyumbani, alafu hiyo nyumbani anakuwa ndio amefukuzwa sasa, ndio hakuna nafasi. Kwa hivyo hali ilikuwa vile, na kama kuna jambo lolote angefanya limrudishe nyumbani, ndio alikuwa anafanya. Ndio Jeftha akaweka a vow. Nataka nikumbushe huyu Yakobo wakati anarudi, maandiko yanatuonyesha pia ile hali ambayo alikuwa alimulilia Bwana, akapeana hata makundi makundi, akapanga makundi, akasema hata kama ataua, alikuwa afikiri ghadhabu bado iko, kama ataua akiwa asimalize wote, acha waende nusu nusu. That was the level of distress he was in. Hata wakati anarudi nyumbani akatumana makundi na makundi ili Esau apelekewe asimuue. Ule usiku alipopambana na malaika hakulala, alipambana usiku wote, sababu anapigana. Unafikiri alikuwa anapigana sababu alipenda vita? Number one, naamini alipigana sababu ya distress, kwamba umeniletea, umetokea na mimi sijui kenye kitakuwa kule mbele. Na alipojua ni malaika akasema huyu lazima anibariki, na nikibarikiwa najua nitapata kibali. Lakini angalia ile hali ambayo alikuwa, jambo lolote la kumrudisha angelifanya, na akatoa nadhiri mbele za Bwana, na akajua kwamba pengine sina kitu ambacho naweza nikatolea Bwana nikaridhika zaidi, lakini Bwana akamwambia you make, wewe kile ambacho nikirudi kwa ushindi. Ai, ai, ai. Unamkumbuka Mikaia? Mikaia alimwambia yule mfalme kwamba kama utarudi kwa amani, Bwana hajaniongelesha. That is also a kind of power. Bwana hajaongea na mimi. Kama utarudi kwa amani, hizi vita ambavyo unaenda, Bwana hajaniongelesha. Alipoenda, maandiko inasema mshale tu wa kupotea ndio ulimuua. Why? Sababu a vow ina uwezo kukubalisha mambo ambayo hayawezekani, yamekaa hayawezekani. Inabadilisha mambo ambayo yamesimama miaka na miaka. Huyu Jeftha sijui ilikuwa ni miaka ngapi, lakini kwa sababu ya hiyo nadhiri, turnaround ikamrudisha, akarudi nyumbani na akathibitika as a judge, akaingia kwa hatima yake. Hata kama watu wanasema it was a foolish vow, sababu yule ambaye alimlaki ni binti yake, na alitimiza hata kama ilikuwa ngumu. Ndio maandiko inatuonya tukiweka nadhiri, we be sober. Mwambie Bwana ile nadhiri nakuwa specific, ile ambayo utatimiza. Amen, haleluya. Lakini nataka nikuonyeshe hii nadhiri si ya mtu ambaye anasemanga kitu ikitendeka ni sawa, isipotendeka ni sawa. Ni ya mtu ambaye anasema Bwana, hii ni ya kutendeka, haina option nyingine. Acha nikimalizia hapa. Mtu akijua, kwa mfano, nilikwambia mtu ambaye ni ako na akili timamu, the more kile kitu anaogopa sana ni judgment. Na mtu ajue mimi ile kesi yangu niko karibu kufungwa, ile nadhiri ataweka, atamwambia Bwana, kama nitaponea hii nisifungwe, kama nitaponea hii nisiangamie kwa hii hali, nitakufanyia ABCD. Anaweka nadhiri, sababu kile kitu, he needs that something desperately, anahitaji maisha yake zaidi, na kwa hivyo anaweka a vow. Lakini mtu ambaye anajua naweza fungwa maisha na anasema nikifungwa ni sawa, huyo si mtu anaelewa. Na kwa hivyo inakuonyesha a vow. Usikae mpendwa kwa wale ambao haufurahii, you can change it, na Bwana anakubariki. Acha tuombe. Baba, nakushukuru, sifa zote ni zako. Haya majira Bwana, hata ukawekeze nadhiri kwa mioyo yetu, ambao tukitoa mbele zako Bwana tutaondoka mahali tuko twende kiwango kingine. Yale mambo ambayo umetuweka mahali pamoja paibu, hata tukitolea Bwana nadhiri, hata yakatuondokea na Rudi mahali petu pa baraka na pa heshima na kutukuza na kuheshimu. Siku ya leo mbariki kila mmoja, tukatembee kwa mbingu zilizo wazi, kakuone kwa njia ya ukuu na kubariki na kutukuza Bwana, uinuliwe milele kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Sasa ningependa uchukue sadaka yako nzuri, chukua sadaka yako nzuri na umwambie Bwana, hii sadaka yangu ache ikanene mbele zako, ikaniletee baraka. Sisi wote hapa ni watu wa fungu la kumi. Mpendwa, maandiko inasema usidanganyike, do not be deceived, God is not mocked. Kwa hivyo nami nakukumbusha usidanganyike, kile Mungu alisema huwa ni ndio na amina. Ahadi zote ambazo unasoma za fungu la kumi ni ndio na amina. Kwa hivyo usikose hata moja. Kuwa mwaminifu, a faithful tither, see what God will do. Kwa hivyo kama unalipa na M-Pesa 991070, account ni 2A Nyali West. Kuwa mtu mwaminifu kwa fungu la kumi na utaona Mungu akifungua maisha yako, akifungua milango ambao haukufikiria kama yaweza funguka, sababu anafuata neno lake na kanuni na kuzitimiza. Kama uko na special seed pia utatayarisha, inua hizo sadaka zako special seed mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, panua mipaka yetu, tuongoze kwa njia za haki, matoleo yetu yakubalike mbele zako. Siku ya leo tukatembee kwa mbingu zilizo wazi, pasiwe ambaye Bwana ataona siku ikiwa ndefu, lakini kila mmoja akafurahia wema wako. Matoleo yetu Bwana ukayabariki, kapanua mipaka yetu. Naombei sadaka ikarudie ikiwa imejumuishwa mara mingi siku ya leo, acha isichelewe Bwana, tusikose, pasiwe mmoja atakuwa maskini kwa hii nyumba. Asante kwa umenisikia, kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Tolee Bwana naye Bwana akubariki. Tukiendelea kutoa na kukumbusha, leo ni siku yetu ya focus, na naomba sisi wote tupatikane. Kama uko kwa nyumba usikose hiyo ibada ya jioni, najua kuna baraka yako. Pia kumbusha jirani, tukue hapa 6, na najua Bwana ako na neno kwa ajili yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, siku ya leo ikalete matunda mazuri. Naomba jinsi watu wako wamekuheshimu Bwana, wakaheshimike. Malaika ambaye ulinda hii nyumba akatulinda tukitoka kama vile ametulinda tukiingia. Ninaomba milango mikubwa na matarajio ya kila mmoja ukayatimize Bwana, pasiwe ambaye matarajio ya moyo wake yatakatizwa. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Kuwa na siku njema ya baraka kubwa. Amen.